Sensitive was the Gachagua himself. For the last 2 years when he was in power, he didn't carry himself in a pleasant way that would appeal to most members to support him. He was a bit too abrasive. His language was a bit too off-key. His conduct was sometimes off the radar. I feel this is my take. Because I also try to talk to members and telling them, please support us, don't impeach Gachagua. And they will say, no, he called me this name.
Okay.
He treated me this way. I went to his reception, he refused to see me. He came to my constituency, he didn't even greet me. So he also added some catalysim. He catalyzed the process of impeaching himself.
Wajua ya kwamba wakati mwingine maisha huwa ngumu, na wakati ambapo maisha ni ngumu kwa mwanadamu wa kawaida, inafika pahali ambapo anaanza kujiuliza maswali mengi ya kwamba kwa nini nimefika hapa aje? Hadi unakuja unapata kwamba wale ambao ulikuwa unaamini wameanza kukutoroka. Nasema hivyo kwa sababu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, tunaelewa vizuri kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanamfuata. And of course Rigathi Gachagua, kile ambacho kinafanya anatokwa na watu ni kuwa tribalistic. Hakuna jambo ambalo Rigathi Gachagua anaweza katamka ama anaweza kasema bila kuwataja watu wa Mlima Kenya. Na nilikuwa najiuliza uliza kwamba huyu jamaa ni kweli anataka kusupport ama wanapanga kuwa kwenye serikali mwaka ujao, mwaka 2027, kwa sababu mtu ambaye anataka kuwa kwenye serikali haswa kuwa rais wa Kenya ama naibu wa rais, lazima utembee nchi nzima, kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba utakuwa rais ukitegemea kura za sehemu moja peke yake. Hata iwe uko na 13 million ambazo umeweka sehemu moja, unajua vizuri kwamba this 13 million lazima utanipigia kura. Lazima tuelewe kwamba Kenya tuko karibu milioni 50, kama sijakosea. Sasa kwa watu milioni 50 wewe unategemea milioni 13 kwa kila wakati kukampeni kusema kwamba hao ndio watu wazuri, mara hao ndio wanapaswa kufanyiwa nini, mara moja mbili tatu, haileti shangwe. Kuna mmoja wapo wa wamama ambao walikuwa na support sana Rigathi Gachagua, anaitwa Wamuchomba. Na kuna jambo ambalo ningependa kusema kwa sababu napenda Wamuchomba kwa sababu gani? Napenda Wamuchomba kwa sababu ukijaribu kuangalia baadhi ya wale wanawake ama baadhi ya wale watu ambao wanawake ambao wako kwenye serikali ama wale ambao wana serve, wako na cheo, vyeo, member of parliament, ni senator, ni governor. Wamuchomba ni mmoja wapo wa wale watu ambao wamesimamia ukweli. Sasa kuna jambo hapa ambalo Wamuchomba anasema na ana direct wa Rigathi Gachagua. Na hili ndilo jambo ambalo limefanya nikaanza kujiuliza kwani kikundi cha Rigathi Gachagua kimeanza kuwa na nini? Wamuchomba anasema hivi kwamba Gachagua needs to realize that he has the mountain with him. He doesn't have to talk much and punch again about the mountain. He actually needs to be seen to be more accommodating to other communities if really he is a national leader. We need to see Gachagua use the same energy and stamina to fight for other Kenyans, not just the people of the mountain. So
In as much as we advocate for our mountain issues, we also have to be sensitive to other people.
Do you think Rigathi agrees with you on this?
He doesn't have to necessarily agree with me.
Because now, like you said earlier, he has a lot of sway in the mountain.
But if it's a fact, it's a fact. Yeah.
Right?
Yeah.
But he is not speaking the language that you're speaking.
No, Rigathi needs to realize he actually needs to be seen to be more accommodative to other communities. If really he's a national leader, we need to see Rigathi Gachagua use the same energy and stamina to fight for other Kenyans other than just the people of the mountain. That's my take. He may like it or not like it, but I think that to me, that's my... He must also dissociate himself up in his campaigns from the mountain connotation. Because Yes, I have, many times.
Have you told him? What does he say?
When someone shows you who they are, you believe them the first time.
Yeah.
If it's not already on his radar, having been deputy president, that he should be fighting for people in Turkana, for people in Lodwar, for people in the mountain, for people. If he's not already cognizant of that, I don't think there's anything that could be said to change.
And there is no leader.
This statement inakuonyesha kwamba huyu mwanamke sio mkabila. Tamanio la moyo wake ni ya kwamba serikali ibadilishwe. Lakini ili serikali ije ikabadilishwa, wanapaswa wale viongozi ambao wanasema kwamba hao wako kwenye upinzani, watu kama Gachagua, watu kama Kalonzo, watembee Ushaelewa? Kwa sababu hao viongozi hawataki kutembea. William Samoei Ruto anafanya kampeni zake, unaona anatembea. Mara leo yuko wapi, mara kesho yuko wapi, kesho kutwa yuko wapi. Unaona anauza unajua kitu ambacho lazima waelewe kwamba William Samoei Ruto ameanza kuuza sera zake. Anajua vizuri kwamba watu hawampendi. Lakini sasa licha ya kujua kwamba watu hawampendi, bado anapanga kutembea, anaenda, anataka kwenda mpaka Mlima Kenya. Kule ambako watu hawamtaki, anataka kwenda kule. Aya, wewe mwenyewe badala ya kuchukua nafasi hii na hiyo fursa kutembea ili kumcounter attack yule mtu ambaye hapendwi, wewe una relax ukidhania kwamba ili haya mambo yata okay. Ingekuwa kuwa rais wa Kenya inakuja na silver platter, basi kusema kweli Raila Amolo Odinga angekuwa rais. Kwa sababu ukiangalia mwaka 2023, Raila alikuwa ameketi akidhania kwamba anaenda kushinda kura. Sio? Kwa sababu alikuwa na deep state, alikuwa na kila kitu, akidhania kwamba anaenda kushinda kura. Alafu William Ruto alikuja akafanya nini? Ruto akaja na narrative nyingine ya mama mboga. Akaja na narrative nyingine ya mtu wa boda boda. Akaja sasa akampindua. Unaona hapo? Baada ya kupindua ile umejua kitu ambacho lazima tuelewe pia mtazamaji ni ya kwamba wanasiasa ni watu ambao ni wajanja. Mwanasiasa atakuja, ataenda kule Gishagi, ataenda kule mashinani kule chini. Na kufika mashinani ataangalia, sisi huku Nairobi mtu akiweka transformer ama pengine mtu afanye kitu, mtu aanze mambo na garbage collection, aeke stima, tunaona hayo ni mambo ya kawaida. Huyu mtu angetufanyia kitu kingine kubwa sana. Lakini kile ambacho wanasiasa wanatumia, wanacheza na akili na psychology. Mwanasiasa atatoka Nairobi aende kule mashinani pale ambapo hamna stima, alafu aeke transformer hapo. Akishaweka transformer atatoa order ya kwamba boma zote ambazo ziko karibu stima ingie ndani. Alafu mama ama mzee ataketi chini ajiulize kwamba hatujai kuwa na stima kwa muda, na huyu kiongozi ameamua akaja akatuwekea stima, basi huyu ndio mtu mzuri. Ushaona, already amewin trust ya wale watu. So nyinyi wakati mnapiga kelele hapa, oh mara oh mara oh, yeye already amewin trust kwa ground. Na itakuwaje sasa wao watu ambao wanapaswa kuenda kueducate, kuenda kuelimisha wale ambao wanataka kuibiwa, wao wameketi wanatembea na magari, wako huku Nairobi, wako Wamunyoro, wanaketi sehemu moja, wanadhania kwamba mambo itakuwa sawa. Mambo hizi ikakuwa sawa hivyo jinsi ambavyo wanafikiria. Mtazamaji, ningependa kukupa nafasi kwenye sehemu ya maoni. Uniambie maoni yako ni gani kutokana na hili swala lake Wamuchomba kumwambia Rigathi Gachagua kwamba tayari una mlima. Sasa kama ushakuwa na mlima, si wewe uondoke, anza kutembea tembea kule nje pia utafute kura, kwa sababu mlima peke yake haiwezi kutusaidia. Haitatusaidia mlima peke yake, hakuna pale ambapo mlima itatupeleka. Ushaelewa? Kalonzo Musyoka pia anapaswa kujua ya kwamba kuketi peke yake haiwezi kusaidia. Toka nje. Wewe ambia watu unaweza fanya nini? Nini unataka kutufanyia? Ni maendeleo gani unataka kutuletea? Ukishafanya hivyo kila mmoja atakuwa atakuelewa. Lakini wewe umeketi tu ukidhania kwamba kila kitu itakuja. Haiwezi, hakuna jinsi ambayo, hakuna mambo ambayo huja bure. Ushaelewa? Nothing comes easy. Lazima utoke kule nje, uweze ukatafute. Nenda ukatafute. Ambia wewe nenda ukaambie watu, uza sera zako, ambia watu kwamba mimi kama Kalonzo, mimi nitafanya 1 2 3. Wewe unadhania kwamba Kalonzo akienda kule Ujaluoni atakataza kuzungumza? No, unadhania kwamba Gachagua akiondoka aende kule Kisumu ataambiwa kwamba hautaongea? Unadhania Gachagua akienda kule Western ataambiwa kwamba huwezi ukaongea? Si ataongea. So ni uoga gani ambayo hao watu wameweka kwamba hawezi wakaondoka, hawezi wakazungumza? Ya nini? Ondoka, nenda ambia watu kile ambacho unakitaka na watu watakusikiza.